Can you come say hi to the camera? This is my friend.
So guys, to be honest, I really get encouraged of doing more. Maana mental health has become a very critical issue in our community. People are dying, stress, depression, you name it, mnaelewa. Lakini we are trying our best to stay fit, maana unajua kabisa if you really into it, unajua kabisa inavyokupeleka. So at least kwa kile kitu tunachokuwa nacho for this community ambayo tunakuwa nayo, getting encouraged, learning, meeting new friends, tuna relax at least stress kidogo zitoke. Nimesikia wengine wanasema wanataka atoke at least, akili itulie. That's what everybody needs. So we're trying our best to do more cause mental health has inahitaji kupungua au I don't know kuisha, lakini it's always there. Lakini how do we take it na tunaifanyaje kazi? So I'm really happy kuwa na nyinyi, cause I didn't expect kama tuko hivi. I'm really happy making new friends cause waliokuja honestly wachache tulikuwa nawajua, lakini wengi new faces. So more and more events zinavyokuja, we get to make new friends more and more. Kwa cycle yetu ya marafiki inazidi kuwa kubwa, kwa the connection inazidi kukua. Look, tuko na boss anatutengenezea vitu hapa chini. Kuna mwingine anafanya hichi, mwingine anafanya hichi. That's how we're doing. Tunajua wewe una support, we support, we help, hivyo we move on. So lucky enough tumepata nafasi ya kuwa na psychology Zack, and I believe kwamba everybody has issues, na kuna wengine I believe wana vitu fulani ambao sometimes zinawasumbua, wana friend ambao wana issue fulani ambao kuna mwingine hajui chochote kuhusu mental health, so kama ni maswali everything, hichi ndo kijiwe. So be free, you can have a very big discussion, you can hear everybody's argument, everybody's ideas, we are learning. So Zack, karibu.
Yeah, even that works. Manake ni akili kutokuwa katika hali yake ya utimamu kuweza kufanya kazi yake kikamilifu, ambayo mainly kazi kubwa ya akili ni kuongoza, kufanya maamuzi kwenye maisha yako kwa ujumla, kujiongoza we mwenyewe kwenye mambo yako binafsi na mambo ya kiujumla. So unapokuwa na any issue ambayo inasumbua akili, automatically hiyo issue ita affect uamuzi wako, jinsi unavyofanya maamuzi wako, kwa sababu already hiki kifaa ambacho kinakuongoza kufanya maamuzi kina shida. The most common mental conditions, maana ukiongelea afya ya akili ni kama nikisema afya, labda niseme afya ya ngozi, maanake ngozi yako unaitunza vizuri, unapaka mafuta, unaoga ili ishine iwe vizuri, au sio? Kwa hiyo unaposema afya ya akili, maanake na akili yako na yenyewe unaiweka sawa ili iweze kuperform sawa. Kwa kuna vitu ambavyo akili yako huwa vinahitaji, na pengine ikifika muda akili yako ikiwa inahitaji fulani unashindwa kutambua. Ambacho tunaweza kukitambua ni madhara ya kukosa hilo hitaji. So the most common mental conditions, hali za afya ya akili ambazo zinajulikana na zinasumbua watu wengi mara kwa mara, ni kuna stress, anxiety. Kuna anayejua haya maneno kwa Kiswahili?
Anxiety ni uoga.
I know stress.
Na sonona depression.
Stress ni stress.
Msongo.
Stress kwa Kiswahili ni stress.
Anxiety ni hofu yani.
Sonona ni depression.
Nimesikia sonona, nimesikia hofu, nimesikia wasiwasi.
Panicking, kupaniki ni kunini?
Iko Kiingereza, nataka Kiswahili.
Paniki upaniki.
Jazba.
So origin ya stress unapokuwa na uoga, hauna uhakika, unapokuwa na wasiwasi. Unapokuwa na wasiwasi na huo wasiwasi ukabaki kuwepo kwa muda mrefu ukaishi nao, sasa unakuwa una stress. Wasiwasi kwa Kiingereza kwenye mambo ya afya ya akili inatumika neno anxiety. Unakuwa na wasiwasi, una hofu ya kile kitu ambacho kitakuja kutokea. Kuwa na anxiety ni kuwa worried about the future. Kuwa na stress ni kile ambacho ile worrying inachokuacha nacho sasa. Ule wasiwasi unakuacha na hali ambayo sio ya kawaida ambayo inakuwa ni stress. So ukishakuwa na wasiwasi, alafu ule wasiwasi ukabaki na wewe. Hata ukitokea sehemu unaonekana tu una wasiwasi lakini haijulikani ni nini. So ile inapobaki ndio inakuwa ni stress. Sasa nasema wewe ni mtu mwenye stress. Depression ni mtu ambaye anaishi kulingana na mambo ambayo yalishamtokea, yalishapita, hayapo, lakini bado anaishi nayo. With depression you live in the past. Bado unashikilia au haukubaliani kwamba kuna kitu hakipo tena ama kuna kitu nimekipoteza. Bado unaishi kama kipo. Kutokukubaliana na uhalisia wako na kupelekea kupata depression. Na unashindwa kukubaliana nacho kwa sababu labda hukupenda kilivyotokea au kilitokea tofauti na ulivyotegemea. Na ulijiamini sana kwamba mambo yako, uliamini akili yako, ulivyopanga mambo yako kaenda sawa. Kumbe akili yako kwa muda huo haiko sawa kukuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Kwa unapotunza akili yako, unapozingatia afya yako ya akili, inakusaidia kuepuka hizi hali ambazo zinakuyumbisha katika kufanya maamuzi yako katika maisha yako ya kila siku.